Hapa TUMEITIKA maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunawapa kipaumbele vijana na wakina mama kupitia mradi wa BBT.
Katika mafunzo haya ningependa kushukuru serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na wizara kwa ujumla, kwani imetupa mafunzo na elimu kuhusu ufugaji wa samaki na shughuli zote zinazohusu ufugaji wa samaki.
Unawashauri nini vijana ambao pia bado hawajaingia huko?
Na washauri pia vijana tuweze kujiingiza kwenye ujasiriamali na tuweze kufuata zile fursa zote wanazotoa serikali katika uwekezaji kwa vijana katika mfumo huu wa BBT Live.
Upande wangu mimi nilichaguliwa kwenda FETA Mikindani kwenye kituo cha incubation, ndio ilikuwa center yangu. Kwa nilipofika pale, kwa kweli nilifurahi kwa sababu nilifundishwa mambo mengi sana ya upande wa marine aquatic organism, yani viumbe vinavyopatikana kwenye maji chumvi. Tulifundishwa vitu vingi. Kitu cha kwanza tulifundishwa namna ya kuwafuga majongoo bahari.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa takwimu zetu hivi sasa tuna wateja wengi sana kutoka Uchina wanaochukua majongoo bahari na wanaochukua kaa. Ni bidhaa kubwa na muhimu sana, na sisi tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatumia maeneo yetu ya pwani kufanya kazi hii vijana wetu na wakina mama. Hawa uliowapata kuwasikia ni wale wanaofanya shughuli za uvuvi, lakini kwa ufupi sana, hawa wamefanikiwa sana wa ng'ombe na tayari wameshauza ng'ombe zaidi ya 300. Ni programu ambayo imeanzishwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hii ya BBT Live.
Tuko vijana 240 nchi nzima na kila kituo wako vijana 30, na tumefanikiwa wanaofanya kazi hiyo katika kila kituo, na tumefanikiwa kununua ng'ombe kwa jumla ya vituo vyote ni 200 na 2,400, na mpaka sasa tumefanikiwa kuuza ng'ombe 586 mpaka sasa. Kwa hiyo mafanikio tunayoona ni makubwa na faida tunazidi kupata. Tunaleta kwenye vituo, tunaanza kuwalisha, tunawanenepesha. Kwa hiyo tunavyotumia ni malisho ya asili kabisa, kama haya hapo unavyoona ni nyasi ambazo ni za asili za kawaida ambazo zinapatikana, tunavuna, tunatunza, tunawalisha.